Anamtetea kuliko vile mimi ananitetea.
Mama wacha tafadhali. Mama wacha.
Yaani unaona sasa umekuwa na ndevu, umekuwa na nywele mrefu, unaona unaweza
Mama wacha hasira. Mama wacha hasira. Mama wacha hasira mama. Mama wacha, mama wacha tafadhali.
Simdefend
nikosea heshima.
Bro, wacha hasira tafadhali.
Stella.
Mama tafadhali, wacha hasira. Najua unakasirika.
Sawa kaka.
Kaa chini mama tuongee.
Hapana Lamo, Lamo, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe unaweza sikia aje?
Mama wacha hasira tafadhali. Najua. Mama wacha hasira tafadhali mama.
Alafu bado wanaendelea kumkumbusha wanidanganye mimi mtu mzima wanidanganye ya kwamba ni rafiki. Urafiki gani iko hapo?
Hello, wanangu wa nguvu jamani. So, Stella ndio huyo hapa. Na by the way tunavyozungumza Stella yuko hapa. Na kuna vitu vingi sana vime happen. Mama amekasirika, nimejaribu kumtuliza, ndio hivyo imebidi sasa asubiri Stella afike na Stella mwenyewe yuko hapa. Na mimi ningetamani sana kumpatia Toto, nikuwekea yako. Hello. Aye, kaka. Kaka. Sema hello. Sema kaka. Sema kaka. Sema kaka. Kaka. Sema kaka. Sema kwa nguvu. Sema koko. Sema kaka. Anyway, so on a serious note, sasa tuko hapa na mam. Kana kuwa na mamu hapa. Tuko na Rashid na Stella. So Stella mwenyewe ndio amefika. So tunataka kujua mama ana mambo mengi sana kuuliza Rashid na Stella. Mimi mwenyewe nikamtuliza nikamwambia ni sawa, ni vizuri basi Stella pia afike ndio tuweze kuongea. Yeah, so inakuwaje Rashid?
Mimi niko poa bro.
Oyelele.
Niko fresh kabisa.
Mambo sio mambo.
Hapa mambo sio mambo kaka. Stella ndio amekuja. Si ulikuwa unasema niite Stella.
Umemuita lakini sasa unajua pia mambo mengi sana yame happen. So mama mwenyewe mimi ndo nimemtuliza bro. Toto usianguke. Mama mwenyewe mimi ndo nimemtuliza. Kwa kweli nimejaribu sana na mama ametulia. Mama nashukuru sana because umenisikiza. Yeah, so ni vizuri waulize maswali ambayo labda ungetamani kuwauliza. Stella, mambo?
Poa sana.
Hali yako?
Niko poa.
Una feel aje nyumba ikiwa yako?
Na feel tu vizuri.
Stella, uko sure una feel vizuri mimi nikihangaika huku nje?
Sasa unajua mam, side yako vile tuliachana nani mtoto wako alisema atakushughulikia. Sasa mimi yeye vile amenishughulikia siwezi jua kama bado anakushughulikia.
Na sasa wewe Stella, mi nikikuangalia hivi naona wewe ni kama mtoto wangu, si ni kweli? Wewe ni msichana mdogo sana na ninaona wewe pia ni mzazi. Si uko na huyu kijana? Huyu kijana kesho atakuwa mkubwa kama Rashid. Ungependa zile vitu Rashid ananifanyia huyu mtoto wako akufanyia? Unaona kama ni haki vile Rashid ananifanyia?
Sasa unajua mam, mi mambo ya Rashid sifuatiliangi sana. So siwezi jua ati mambo zenye ana nini.
Hauwezi, au Stella, of course huwezi fuatilia, hauwezi fuatilia kwa sababu you are very comfortable. Wewe uko tu sawa. Wewe uko sawa wakati mimi ninaendelea kuteseka huko nje.
Hapana, unajua
Last time, na Rashid, hata usiongea, niko na hasira sana na wewe. Unaongea useme nini sasa? Unaongea useme nini? Unaongea useme nini?
nilikuwa najaribu kusema Stella hana makosa yoyote. Unajua Stella hana
Sijakataa Stella hana makosa. Nilikuwa tunataka nimuulize maswali mawili matatu hivi alafu nitajua. From there I will know what to do.
Stella, upande wa Stella naye Stella hana makosa yote. Juu Stella hapa mimi ndio nilimpea actually. Unajua sasa kama umepewa kitu. Unajua sasa ukipewa kitu huna ile mamlaka yoyote. Kumaanisha si ati namtetea.
Nataka kujua, nataka kusikia kutoka kwa Stella. Stella, unamupatia nyumba kama nani? Stella, wewe nilikuuliza mara ingine, mko na uhusiano gani na Rashid?
Sasa Rashid ni ile tu aliniambia nimwangalilie nyumba.
Kwa ufupi, wewe ni caretaker ama? Lakini saa hii nasikia hii nyumba mpaka kila kitu imetransferiwa kwako, imekuwa yako. Wewe ni caretaker ama ni nini? Mimi hata sielewi wewe ni nani kwa Rashid. Mimi nataka tu kujua hivyo.
Ni rafiki yangu. Stella ni rafiki yangu.
Rafiki aje? Na mimi hata sijakuuliza Rashid, wewe mimi sijakuuliza tafadhali.
Ndio nakwambia Stella ni rafiki yangu.
Mimi nataka kusikia kutoka kwa Rashid.
So Rashid, mbona usipatie mama nafasi ongee na mbona unajaribu kucover vitu kwa haraka haraka?
Unaona vile
Mpatie nafasi mama ongee, amuulize maswali, akishauliza maswali ndio kila kitu kiwe sawa bro.
Lakini hata pia usi unajua Stella ni rafiki yangu. Ama pia
hiyo urafiki nataka kuisikia pia kutoka kwa Stella. Kwa nini unaingilia? Unaona Lamo kijana hata heshima hana. Hata heshima hana. Mi nataka kusikia hiyo urafiki imefika wapi kutoka kwa Stella. Stella si ndiye huyu hapa? Tulipomuuliza alisema yuko na ukamwambia muite, amemuita Stella ndiye huyu hapa. Unaweza nyamaza Stella ajibu hiyo maswali yote?
sawa.
Ni sawa Stella, mwambie wewe ni rafiki yangu, muelezee basi aelewe.
Mbona bro?
Kwani wewe ndio unamkumbusha ya kwamba ni rafiki yako?
Mbona bro? Mbona unamkumbusha? Kwa lazima umkumbushe rafiki yako?
Mbona unamkumbusha? Kwa hivyo hapa Lamo, hapa kuna kitu ninafichwa.
Lazima umkumbushe.
Hapa kuna kitu inaendelea yenye ninafichwa. Mbona amkumbushe yeye ni rafiki?
Hapana, simkumbushi.
Ama anaona kama anaweza sahau aniambie yeye ni nani?
Bro, mbona kwa very funny hiyo design bro, to be sincere.
Mbona umkumbushe?
Kuwa na mahusiano kwenye mama hawezi kuwa na ile chochote na kitu kibaya kuwa na wewe kwenye mahusiano na huyu. Lakini sasa ni vizuri pia umpatie aongee na usijaribu kumuongelea kuhusu yeye.
Of course.
Unajua Stella, hii sitaki sana waongeleshe Stella, sababu ambayo sitaki waongeleshe Stella sana ni kuwa unajua Stella, kuna siku Stella alikuwa
Yani Rashidi wewe, Rashidi, yani wewe hadi una defend, ona Lamo, ana defend who Stella hata kuliko vile mimi.
Mama, wacha hasira, wacha hasira mama. Mama wacha hasira tafadhali. Tafadhali mama. Simdefend. Mama wacha tafadhali.
kuwa
Yani anamtetea kuliko vile mimi ananitetea.
Mama wacha tafadhali. Mama wacha.
Yani unaona sasa umekuwa na ndevu, umekuwa na nywele mrefu, unaona
Mama wacha hasira. Mama wacha hasira. Mama wacha hasira mama. Mama wacha, mama wacha tafadhali.
simdefend
unaweza nikosea heshima.
Bro, wacha hasira tafadhali.
Stella.
Mama tafadhali, wacha hasira. Najua unakasirika.
Sawa,
Kaa chini mama tuongee.
Hapana Lamo, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe unaweza sikia aje?
Mama wacha hasira tafadhali. Najua. Mama wacha hasira tafadhali mama.
Alafu bado wanaendelea kumkumbusha wanidanganye mimi mtu mzima wanidanganye ya kwamba ni rafiki. Urafiki gani iko hapo?
Stella.
Urafiki gani Lamo?
Stella, si uweze kuongea angalau mambo yaishe. Unajua mama ana shida nyingi kwa kwenye mahusiano.
Lamu, mimi nitajitetea aje?
Lakini the thing is
Unajua ukipewa kitu hivi na ni kitu yenye hauna huwezi kataa. Sasa juu mimi nilikubali kupewa, makosa yangu iko wapi?
Stella, wakati tulipatana mara ya kwanza, ulisikia vizuri sana nikisema mimi ninaishi huko kwa slums. Ulisikia ama hukusikia?
Nilisikia.
Ulisikia. Na hivi sasa wewe you are very comfortable, unaishi hapa. Hata huwezi uliza Rashid mamake yako wapi ama mamake yako aje.
tayari mama, nyumba nilikununulia. Nikukupea bado sijakupea, naenda kukupea nyumba yako.
Na mbona usinipee niache kusumbua huyu msichana? Ukinipea hiyo nyumba hata hakuna siku mimi nitakuja kusumbua Stella tena. Hakuna siku. Hakuna, kwa sababu ninaona ni msichana pia ako na heshima.
Sawa, nyumba yako nitaangalia nyumba yako.
Sasa unajua mimi nikimuuliza mambo ya mzazi aniambie wewe amekupanga ama atakupanga, unajua siwezi fuatilia sana.
Stella ako na heshima sana.
Wewe hata hujawahi shughulika kujua na kuuliza namba yangu ya simu Stella, unipigie simu ujue ninaendelea aje.
Sasa mama, unajua huyu si ati ni bwana yangu.
Huwezi hata niambia. Si
Na tena unaona hiyo mambo
hapo mbona unasema haraka eh?
Si ndio mimi si bwana yake?
na, nimekwambia Lamo, watu wawili kuna kitu wanatuficha hawa. Kuna kitu wanatuficha.
mimi kitu ya kwanza siwezi kubali kukua kwa mahusiano yenye nafichwa. Kwa hivyo hiyo ya kusema ati tunaweza kuwa na mahusiano na bado ati tunaficha.
Mbona anakaa akikukumbusha ya kwamba wewe ni rafiki yake?
Hatuwezi tukaficha kama tuko kwa mahusiano.
Bro, mbona kila wakati nakukumbusha kusema kweli?
Si ndio hiyo, hatuwezi tukaficha kama tuko kwa mahusiano.
Mungekuwa hamna uhusiano wowote, haungekuwa unakaa ukikumbusha Stella ya kwamba wewe ni rafiki yake, ati just a good friend.
Na sasa mama Stella ni nini kama si rafiki, ni nini kwangu jamani?
Aje? Rafiki mwenye unadhamini hata kuliko mamako Rashid.
Mama namdhamini zaidi kuliko rafiki. Of course.
Mama okay, ni nini umenifanyia? Ni unanidhamini?
Mpaka toto anashangaa rada. Waambie kitu.
Unamdhamini, ni nini umenifanyia? Unanidhamini, ni nini umenifanyia?
Ndio nakwambia nyumba tayari nimeshakununulia. Ni kwenda kukukabidhi nyumba na make sure umesettle. Lakini upande Stella naye usitakangu wamsumbue juu ile last time Stella alisema vizuri sana, nikimkabidhi nyumba vitu za kumsumbua hataki. Ulikuwa hapa ile last time. Sasa ndio sababu najaribu kuavoid vitu za kumsumbua na tayari mimi niko na mpango zangu.
Haya, iko hivi sasa. Twende unionyeshe hiyo nyumba yangu. Ukinionyesha nyumba, huyu msichana sitawahi msumbua tena, nitamheshimu tena sana. Kwa sababu ni msichana pia amejiheshimu. Twende unionyeshe hiyo nyumba. Leo tu Lamo, tunaenda leo.
Tutaenda. Sawa.
Leo.
Tutaenda.
Bro, uko sure hiyo nyumba iko?
Iko bro.
So bro, nikuulize, tukisema tuende leo leo, tunaweza na kutuonyesha nyumba?
Si leo lakini nyumba
Lakini si umesema nyumba iko bro.
Kama si leo, Lamo, kama si leo, mimi sitoki hapa. Kama si leo sitoki hapa, nitatoka hapa siku ile, nitatoka hapa nikienda kuonyeshwa nyumba.
unajua ile wakati utakuja kuona hiyo nyumba hivi nikikupea, Utakuja kufurahia sana. Nyumba ipo, kununua nimeshanunua, lakini hatuwezi tukaenda huko kwa siku ya leo.
Tunaweza enda hata nione mahali iko. Naweza enda hata nione mahali iko.
Tutaenda, nitapanga, nitakupigia simu, alafu tutafanya, nitakuja nikuchukue. Lamu pia lazima atakuwa. Lama akue, wewe ukue. Twende tuangalie nyumba na uone ni nyumba gani yenye nasema ni ukweli na ni nyumba mzuri, lakini kwenda huko siwezi nikaenda leo juu leo niko na mpango mingi sana.
Haya, nipatie, niambie ni siku gani? Niambie ni siku gani?
Leo ni lini?
Kwa sababu kama uniambii leo sitoki hapa.
Sasa unajua bro, kila siku wewe unasemaga oh, utampeleka, utamfanyia maisha mazuri. Akishatoka huku wewe unanyamaza, usungumzi naye chochote.
This
Ananisahau kabisa,
Do you remember
time round
ananisahau, ananisahau.
unajua there is a time nilikuuliza bro swali simple sana. Nilikuuliza sasa umemchukua, mimi si feel vibaya kumchukua Stella Mombasa, kumpeleka kila sehemu, but I asked you a question. Na mamako mzazi umemfanyia nini? Unaelewa?
Si ati kwa ubaya, lakini pia mthamini pia na mweka mpatie pia priority fulani.
Priority nitampea tayari. Huyu na mrecognize kama mamangu. Si ati simrecognize. Kitu ya pili, nimeshampangia maisha yake, nimeshapanga tayari, nimeshafanya. Kitu ya tatu, kama ni nyumba nishamnunulia nyumba, ni kuenda kumkabidhi na kumuonyesha penye iko, ndio anaona ni kama imechelewa, lakini kitu nishapanga.
Sasa Lamo, mimi nataka tu kujua ni siku gani.
Kwa hivyo kuwa tulia.
Aniambie ni siku gani, kwa sababu hivi kupelekwa hivi hivi, tumekuwa na wewe kwa hii safari, ni kweli? Unasikianga tu kila saa akiniambia nimekupangia mambo mazuri mam. Mam, nimekupangia mambo mazuri. Hiyo mambo mazuri nataka kujua sasa ni siku gani, kwa sababu I want to be ready pia. Nataka kujua hiyo ni siku gani.
Mimi Lamo chenye naweza sema, kama Rashid bado hajapanga mama yake, hii nyumba ni kubwa sana kwangu. Mimi na mtoto wangu sidhani kama hii nyumba ati inaweza fanya nisikae na mtu mwingine. Sasa kama hajapanga mamake anaweza kaa hapa
Lamo, nimekuambia.
Hapana.
mpaka sasa
Mtaka sasa
Lamo, ona, ona tu, ona tu.
Aki mama wacha hasira, mama wacha hasira tafadhali. Mama wacha hasira tafadhali.
Hapana.
Mama wacha hasira tafadhali mama.
Hapana huyu.
Mama wacha hasira tafadhali. Mama wacha, mama wacha. Mama wacha.
Hapana Lamo, Lamo.
Mama wacha.
Yaani Lamo unasikia.
Mama wacha. Acha, wacha hasira.
Lamo unasikia, Lamo unasikia, Lamo unasikia.
Mama wacha hasira. Wacha mama.
Huyu msichana anakubali hata nikuje niishi na yeye hapa.
Mama wacha hasira.
Lakini huyu mtoto hawezi kubali mimi nikuje niishi hapa. Kwani nilimkosea nini?
Rashid.
Nilikosea wapi?
Aki wacha mama.
Rashidi, nilikosea wapi?
Mama wacha, mama wacha.
Rashidi, ama
Mama wacha tafadhali. Mama unajua una hasira lakini tafadhali wacha. Mama wacha tafadhali. Mama wacha.
muniache tafadhali ni deal na huyu mtoto mwenye hata adabu hana.
Mama wacha tafadhali. Mama wacha. Mama wacha. Mama wacha tafadhali. Rashid.
Unajua mimi nilikwambia madhe siwezi nikabishana naye. Alafu naye vitu zake
Huwezi ukabishana na mimi, na mbona unaongea huyu msichana akisema ataishi na mimi hapa?
Mama wacha tafadhali. Mama wacha.
Mbona unaongea?
Tafadhali wacha mama. Tafadhali mama.
Mbona hutaki?
Please, please wacha tafadhali.
Ni nini anajaribu kuficha?
Keti tu chini tuongee tafadhali mama.
Lamo, ni nini huyu anajaribu kuficha?
Wacha tu tafadhali, keti chini tuweze kuongea. Tuweze kuongea, tuweze kuelewana. Hasira haitasaidia mama. Najua una hasira mama.
Niko na hasira sana Lamo, niko na hasira sana na huyu kijana.
Please. Wacha hasira mama.
Niko na hasira.
Wacha hasira. Ona sasa hata mumemwaga hii, ona tafadhali mama, wacha hasira.
Pole pole Stella.
Wacha hasira mama, tafadhali. Wacha hasira mama. Unajua we
Yaani hata huyu ni mtoto wa aina gani nani Lamo? Lamo huyu si mtoto wangu, Stella si mtoto wangu, ni kweli? Si mtoto wangu na anasema ni rafiki pekee, ni rafiki tu. Lakini huyu mtoto anaona vile ninateseka, ako ready kukaa na mimi hapa mpaka huyu kijana anionyeshe hiyo nyumba yenye anasema ameninunulia. Ni kweli?
juu tayari najua nyumba iko.
Lakini yeye anakataa. Mbona yeye anakataa? Ni nini anajaribu kuficha? Ni nini anajaribu kuficha?
Lamont make sure tumeenda tumeangalia nyumba ya madhe na nimepea madhe nyumba ndio hizi shida zisije zikakua. Itabidi sasa.
Bro, unajua unafanya kitu ambacho mama anafanya anakasirika zaidi. Bro, na vile mama, unajua mama sijaona akifika level ya kukushika hata mashati. It's only because ana feel like umheshimu.
Aniheshimu hata kidogo, mtoto hana heshima. Hana heshima. Lamo, sijui ni vile amekuwa na nywele kubwa, amekuwa na kifua, sasa ameona hawezi hata heshimu mama yake. Sijui ni nini. Sielewi hata kidogo. Kwa sababu hiyo ni kunikosea heshima. Kama huyu msichana anaweza kubali mimi nikuje niishi hapa, lakini yeye hataki kusikia hata hiyo story. Hiyo ni nini?
We
Mimi sina cha kusema.
kusema kweli mama, I really feel you, but pia Rashid, fanya hivi. Rashid, fanya hivi. Wewe jipange vizuri. Mama at least muonyeshe ule upendo. Muonyeshe kuwa you still care about her.
Na bado nampenda.
Yes, show her the love.
Ananipenda upendo gani Lamo ananipenda aje? Wewe umeona tangu tuanze kukuja kwa huyu Rashid na wewe umeona upendo hapo? Ama ni hypocrisy?
Bro, why are you trying to be an hypocrite, bro?
Mimi siko hypocritic. Mimi ni mtu mwenye napenda madhe.
Hakuna upendo, hakuna
Alafu mambo ya madhe nimepanga. Sasa shida ni nafasi na wakati ndio haijatimia. Nakwambia madhe nishanunua nyumba yake. Lamo nimeongea sijui mara ngapi. Nitampeleka ataenda kuona nyumba. Lakini si leo.
kuja tu.
Na mimi sina maneno mengine ya kusema, unaona vile mambo iko. Mimi sina kitu ya kusema.
Hawezi kuwa na kitu ya kusema Lamo. Hawezi kuwa na kitu ya kusema kabisa, lakini mimi nataka kukuhakikishia hivi. Mimi ninakaa hapa na Stella mpaka siku utanionyesha hiyo nyumba. Ikuwe ni leo, ikuwe ni kesho, kama ni next week ama next year, nitakaa hapa. Hivyo Stella, uko na shida na hiyo?
Mimi sina shida.
Basi. Hii nyumba ni kubwa sana, nitaishi huko. Kama hutaki kuniona nitaishi huko huko upstairs kabisa, huko third floor. Nitaishi huko. Kama hutaki. Nimeona ni kama iko na first floor, second na third. Ni kweli? Nitaishi huko. Juu kabisa.
We.
Hata amenimaliza nguvu tu bwana. Wewe umeona hizi sarakasi zenye zimekuwa siku ya leo bwana. Na wewe pia ndio sababu Lamo hiyo nakwambianga mambo inafaa ikuwe kwa utaratibu. Unajua ukileta madhara wakati wenye haihitajiki ndio huo unaletanga shida kubwa sana.
Oh, kuna wakati gani Lamo inahitajika niletwe? Ni wakati gani
So, unajua bro, mimi sileti mama kwa njia mbaya. Yeye mwenyewe kila wakati ananipigia simu akilialia.
Tena Lamo sio yeye. Lamo sio yeye anasema wakati nitakuja huku. Mimi ndio natafuta Lamo namwambia nilete kwako.
Lamo. Hebu wacha niende nipumzike kidogo, najua sasa akili yangu imejaa bwana. Sisikii poa.
Enda tu ulale na ujue ukiamka unanipata hapa. Hakuna mahali ninaenda.
Bro Rashid, unajua hiyo hatuwezi kuwa tumesolve kitu.
Enda ulale na ujue unanipata hapa.
Hata kwa tumesolve hizo story bro.
Acha ndio, si madha yako kwangu. Hakuna ubaya wowote. Wacha fanya nitulize tu akili kidogo, najua mwanaume. So unajua pia hiyo kupigwa bwana mbele ya mfanyikazi.
Wewe ni mtoto wangu bado. Wewe ni mtoto wangu na naweza hata bado sijakupiga. Sijakupiga bado.
Bro, unajua kwenda I make sense bro.
Wacha niende nitulie kidogo.
Unajua ni vizuri tuweze kuongea, tuweze kuelewana bro.
Wacha niende relax kidogo.
Bro, fanya hivi. Tuweze kuongea tuelewane bro. Tafadhali tuelewane tafadhali. Tuelewane bro, tuelewane tafadhali, tuelewane man, tuelewane.
Na hapana, lakini nawacha nipe tu nafasi kidogo nipumzike. Mambo itakuwa sawa.
Tuelewane bro.
Wacha nipumzike kidogo bro.
Tuelewane bro. Tuelewane bro. Sasa unanifungia mlango bro surely. Eh? Unanifungia mlango bro surely. Kaa tu. Nione vile nitaongea na mama hapa nione vile itakuwa. Wa?